Karibu sana Sara. Nilikuwa na kusubiri wewe mwenyewe. Leo tutaangazia mada ambayo imewachanganya wahubiri wa dini kwa karne nyingi. Mada hiyo ni nafasi ya Mungu Baba ndani ya Utatu Mtakatifu kulingana na imani ya Kanisa la Waadventista Wa Sabato.
Asante sana Danieli. Nimesikia kuhusu dhana ya Utatu, lakini pia nimesikia kuna utata kuhusu jukumu la Mungu Baba ndani yake. Je, unaweza kutoa ufafanuzi kidogo kuhusu hilo?
Bila shaka, Utatu Mtakatifu ni miongoni mwa mafundisho makuu ya imani yetu kama Waadventista Wa Sabato. Tunasadiki kuwa Mungu ni mmoja, akiwepo kwa dhati katika nafsi tatu tofauti: Mungu Baba, Mungu Mwana ambaye ndiye Yesu Kristo, na Mungu Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo, kwa nini kuna haja ya kutofautisha hivi ndani ya Utatu Mtakatifu?
Hilo ni swali muhimu. Kila nafsi ya Utatu ina jukumu lake maalum, na kutofautisha hii ni muhimu ili kuelewa jinsi Mungu anavyoshirikiana na wanadamu. Mungu Baba anachukuliwa kama chanzo, mwenye kuasisi vitu vyote. Jukumu hili linajitokeza wazi katika tendo la uumbaji wenyewe. Katika kitabu cha Mwanzo, tunaona jinsi Mungu Baba alivyotamka na ulimwengu ukatokea.
Nimesikia watu wakisema kwamba Baba alimtuma Mwana duniani. Je, hilo linaonyesha kuwa Mungu Baba ana mamlaka kubwa ndani ya Utatu Mtakatifu?
Ingawa baadhi wanachukulia kutumwa kwa Mwana kana kwamba yeye ni mdogo kuliko Mungu Baba, sisi kama Waadventista Wa Sabato tunasisitiza usawa na umoja wa nafsi tatu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya kazi kwa umoja na ushirikiano kamili. Kutumwa kwa Mwana ni kielelezo cha upendo wao na umoja wao katika kuokoa wanadamu.
Unaweza kutoa mfano wa ushirikiano huu?
Bila shaka. Fikiria kuhusu ubatizo wa Yesu. Tunamwona Mungu katika Utatu wote. Sauti ya Baba kutoka mbinguni, Mwana anayebatizwa na Roho Mtakatifu anayeshuka kama njiwa. Kisa hiki kinathibitisha umoja na ushirikiano wao katika kutimiza mpango wa kumwokoa mwanadamu.
Watu wengine wanasema kuwa Mungu Baba yupo mbali na mwanadamu kuliko Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Je, sisi kama Waadventista Wa Sabato tunapaswa kuamini nini kuhusu hilo?
Katika imani ya Waadventista Wa Sabato, tunaamini kwamba Mungu Baba ni rahisi kufikika na mwenye upendo kama vile Yesu na Roho Mtakatifu. Hebu fikiria hadithi ya mwana mpotevu. Baba katika hadithi hiyo anawakilisha Mungu Baba ambaye kwa furaha anamkaribisha na kumkumbatia mtoto wake aliyepotea. Hadithi hii inaonyesha moyo wa huruma na upendo usiokuwa na masharti alionao Baba.
Hivyo, tunaweza kumkaribia Mungu Baba kwa ukaribu na uhakika kama vile tunavyofanya kwa Yesu.
Kabisa. Ni muhimu kutambua kwamba Mungu Baba sio Mungu aliye mbali, yeye yumo kwa kina katika maisha yetu. Yeye ndiye aliyemleta Yesu kufunua tabia yake na kutualika katika uhusiano wa upendo.
Lakini kwani kujua haya yote kuna umuhimu wowote katika maisha yetu ya kila siku na safari yetu ya imani?
Swali zuri. Kumjua Mungu Baba kama chanzo cha upendo na uzima kutatuchochea kutegemea hekima na upendo wake. Tunapokabiliana na changamoto, tunaweza kumgeukia tukiwa na uhakika kwamba upendo wake haubadiliki.
Sasa naelewa jinsi mtazamo huu unavyoleta usawa. Unatusaidia kutambua mamlaka yake, wakati huo huo tunapata upendo wake.
Sahihi kabisa. Kuufahamu usawa huu kunaboresha ufahamu wetu wa tabia ya Mungu na kuimarisha safari yetu ya imani. Kumbuka, Utatu ni siri yenye kina ambayo tunaweza kuichunguza bila kikomo, tukijifunza zaidi kuhusu tabia ya Mungu kadri tunavyoendelea.
Asante Danieli kwa kufafanua mada hii. Imekuwa yenye uwazi na yenye kutia moyo sana.
Karibu sana Sara. Endelea kutafuta na kuuliza maswali. Safari yetu ya imani ni uchunguzi endelevu wa kina cha upendo na neema ya Mungu.
Barikiwe sana Danieli.